Sisi tumesema kwamba sisi tuliangalia tukaona UDA imekuwa infiltrated by thugs, na tukasema kwamba hawa waizi hawatujui sisi watu wa Kirinyaga, haswa watu wa Njokeini wenye wameniita hapa siku ya leo, na mmeniita ndio nihakikishe kwamba yule ambaye leader wenyu amesema hata yeye afadhali akuje kwenyu kiyeye. Vile mimi Wangui NGIRICI nilisema nitakuja kwenyu kimimi ama nitacheza kimi. Sasa mimi mmeniambia kwamba watu wa Njokeini hawafanyi nini? Watu wa Njokeini ati hamfanyi nini? Wamesema wamejipanga wenyewe, kwa sababu pale UDA, nani aliwauzia UDA hapa? Nani alileta UDA hapa? Sasa mimi ni mpishi ambaye alikuwa jikoni, na tulipika hii chama tukapika, lakini tukafika mahali nikaona ni kama chakula imewekwa sumu. Na sasa chakula ikiwekwa sumu, si ni vizuri nitoke nje niwaambie chakula iko na sumu? Na chakula ikiwekwa sumu, afadhali watu wakuja waambiwe ukweli. Mimi niliona hapa nitapangwa, kwa sababu watu walikuwa wameanza kuongea na wamesema mambo mingi, na nikaona kwamba ikifika watu wanasema ati ni uoga nilipata. Hapana, mimi nilianza kutuziwa huko ndani. Mimi ambaye nilikuwa very active member, mimi ambaye nilikuwa nimetumia pesa mingi, mimi nataka hata nitume kwa mitandao hiyo matusi niliitwa na wale wako katika UDA, wakasema ati mimi nakosea nikiongea na nyinyi. Niwaulize wale wasichana wetu na vijana wetu wameandikwa katika national government, mnataka niwatukane ama niende kwao ninyenyekee wanipatie project? Ninyenyekee wanipatie project, si ndio? Alafu nikaambiwa ati the enemy of my enemy, the friend of my enemy is my enemy. Kwa hivyo mimi nikaambiwa mimi nimekuwa enemy kwa sababu nimekuwa rafiki ya Kibicho, na Kibicho ako na kura hapa. Mnajua hivyo? Si atanipigia kura na watoto wake na familia yake. Sasa mimi nikauliza, na huyu mwingine ambaye ni mwizi ambaye ameibia wana Kirinyaga na ni enemy ya wana Kirinyaga na amekuja, si sasa yeye hata yeye ni enemy ya wana Kirinyaga? Kwa hivyo UDA ni enemy ya wana Kirinyaga. So nikasema watu wa Kirinyaga pia wamesema, so the enemy, the friend of my enemy is my enemy. Kwa hivyo UDA imekuwa rafiki ya enemy wetu, kwa hivyo UDA ikakuwa enemy. So mimi nikasema wacha niondoke, mkiendelea kupangwa hapo, wacha nipangwe na wana Kirinyaga.
Kile nimefanya mpaka wa leo, kwa sababu kule juu niliambiwa full information nitaweza kuipata kutoka kwa county level. Na county level, kusema ukweli, mimi sijui, nilifikiria kwamba governor atanipatia mwelekeo ulio mwema, na sijamfikia mpaka saa hii, sijamfikia. Na mnaona kwamba hii safari si tunaelekea, tuko karibu kuingia kwa nomination. Sasa tunaenda nomination nikiwa kwa giza, sijui mambo iko namna gani, na sipati information yoyote. Na si mnajua nimefanya kazi mzuri hapa Njokeine, si ground yangu iko sawa? Nimefika kwa kila kona ya Njokeine nikiwaambia kwamba nataka mniajiri kazi, na nina uhakika kwamba kazi ile nimefanya nzuri, na already mumeset mind kwamba Gladys ndio MCA wa Njokeine, si ndio? Lakini sasa hata kama mumetengeneza hiyo ground na kule juu iko giza, mnaona tunaelekea wapi? Mnaona tunaelekea wapi? Sijapata information. Na mimi sikuwa tayari. Mnaona hivi? Unaona hivi niwaambie, mimi siko tayari, okay, by then sikuwa tayari nitoke UDA. Lakini si mnaelewa vile mambo inafanywa kwa mambo ya nomination. Kuna kasiasa nasikia hata mmoja wetu anaelewa vizuri vile mambo iko. Ninasikia kuna MCA ambaye amechaguliwa already na amethibitishwa kwa ofisi ya MCA ya UDA, yeye ndio atashikwa mkono na party ya UDA ambaye sio Gladys.
Hapa katika kaunti ya Kirinyaga hatuangalii chama huu mwaka wa 2022. Tunaangalia kiongozi kulingana na vitendo vyake. Sawa sawa? Tuko pamoja? Sisi tunasema hakuna mtu tutachagua sababu ile chama ako nayo. Tutachagua mtu sababu tunamjua vizuri, Na tunajua ni kiongozi bora, ama tuko pamoja? Na sisi tunajua 2017 tulichagua viongozi wengi. Hapa Kirinyaga tulikuwa one of the few counties wenye walichagua viongozi hata wakiwa independent. Naye Wangui akakuja akatuambia pia yeye ako independent, si ndio? Na sisi tukasema tutampatia nini? Kura. Ama namna gani? Tutampatia kura akiwa independent. Hata Gladys nasikia ako independent, mtampea? Haya, asanteni sana.
Chama cha UDA kimetusenga, kimetuchenga, sababu mwenye kukifanyia kazi sana alikuwa Wangui Ngirici, msikiti ukaingia nguruwe, si ndio? Na unajua kwa Islamu, Muislamu nguruwe ikiingia kwa msikiti unabomolewa. Kwa hivyo UDA msikiti uliingia nini? Sasa ukabomole. Walianzia juu wakatesa Wangui Ngirici, walianzia juu wakatesa Wangui Ngirici, wakanja hapa chini. Sasa mama wetu Gladys naye anateswa hivi. Mungu akambariki sababu yeye ni muombaji sana, ni muhubiri, akakufunuliwa siri. Kuna mtu ambaye amewekwa tayari arukishwe ngazi, hajatufanyia kazi yoyote, ndiye tunasikia ndiye anakuwa endorsed, awe ndiye atasimama na UDA. Sisi chula kimeluka tayari, chula kimelu. Kwa hivyo tunataka kusema namna hii, watu wa Njokeine, sisi tokea leo, kulingana na vile yule tunampenda ametuambia, hatuna chama, tutaenda jinsi atakavyotuelekea, na hiyo ni tosa. Mujue na msimame pale pale.